Mheshimiwa Musa Mbaruk.
Kwa kutuzawadia tena pumzi yake leo bure ili tuweze kukaa kwenye bunge lako tukufu na tuweze kuchangia hoja za wizara mbili, ile ya tawala za mikoa, ofisi ya Rais na tawala za mikoa na serikali za mitaa, na ile ya utawala bora. Waheshimiwa wabunge wengi wamesema juu ya waheshimiwa watendaji wakuu wa wizara hizi, na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu yangu Selemani Jafo waziri, pamoja na George Huruma Mkuchika waziri, pamoja na manaibu waziri Mele Mwanjelwa, pamoja na ndugu yangu Waitara, pamoja na waziri mwenzako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri hao wanafanya kazi kubwa sana. Tunaona namna wanavyopambana na shida za watu wetu. Si vizuri sana kuwavunja moyo, wakati mwingine tuwapongeze kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Jafo pamoja na timu yako ya watendaji mmetusaidia sana sisi wa jimbo la Mtera kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mpwayungu. Mmetupa milioni 700 pale, mkatupa bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini vile vile mmetusaidia miradi ya maji yenye thamani karibu ya bilioni 2 hivi na ushehe. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni sana, ingawa nina ombi maalum kwa ajili ya ambulance ya tarafa ya Mpwayungu ilipata ajali na ikachakaa kabisa, lakini tunamshukuru Mungu haikuua. Tunaomba mtusaidie kukamilisha ujenzi wa kituo cha tarafa ya Mvumi, kile kituo cha Handali, ili kwa kushirikiana na kituo cha Mpwayungu hospitali ya wilaya iweze kupumua. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile timu ya ukaguzi wa zahanati, Mheshimiwa Jafo, hii itilie manani sana. Huko vijijini kuna zahanati zingine hazina sifa hata za kung'oa meno, lakini wanang'oa meno. Hatujui vile vifaa kama viko katika hali ya ubora. Kuna magonjwa mengi sana ya kuambukiza ambayo ni hatari sana kama zahanati zile hazikukaguliwa sawasawa, hasa kwenye upande wa tiba ya kinywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno mengi yamezungumzwa na mimi kwa bahati nzuri nimepewa kazi ya kupiga peneti ya mwisho, na unapopiga penati ya mwisho lazima uwe umetulia. Ndugu zangu, tunapozungumzia habari ya utawala bora, kwanza tukubaliane mambo ya msingi. Utawala bora, vyama vya siasa vinashindana kwa sera. Kila chama kinapeleka sera kwa wananchi kwenda kuomba kichaguliwe. Uchaguzi mkuu umepita, chama kilichochaguliwa ni CCM, ndio kimechaguliwa kwa wingi. Chama hichi hakichaguliwi kwa rangi zake tu, kinachaguliwa pamoja na ubora wa sera zake. Na CCM ndio inapewa nafasi serikali itafsiri ilani yake kwa miaka 5 bila kujali kwamba jimbo hili la Chadema wala jimbo hili la NCCR wala jimbo hili la chama gani. Ilani inayotekelezwa pale ni ilani ya mshindi wa ujumla, na wapinzani wanapewa kazi ya kuopozi kuleta sera mbadala kama wanazo, lakini wetu hawa kwa sababu hawana, ndio maana mnasikia madudu haya. Kama wangekuwa na sera mbadala wangekuwa wanaeleza kwa hoja. Unasikia hoja hivi, ni serikali gani? Mimi namuombea sana Mungu ambariki Mheshimiwa Rais, aendelee kutumia hekima, na nyie mawaziri muendelee kutumia hekima. Hivi ni waziri gani anatukanwa, anasemwa vibaya, alafu tena anatakiwa apeleke maendeleo kwenye jimbo la huyo anayemtukana? Hii iko Tanzania tu, hii iko Tanzania tu. Na ndio maana mnaona tunapata tatizo, kwa sababu uchaguzi ukiisha, wale walioshinda ndio wanakuwa na kazi ya kutafsiri ilani yao ya uchaguzi kwa wananchi. Sasa leo upinzani wa Tanzania mnaona unapiga kelele, wanataka kufaidi kwenye kushindwa. Mimi sijawahi kuona. Nyinyi mmeshindwa, mnataka kufaidi nini? Mmeshindwa, lazima mfesi problem, lazima mfesi utulivu, lazima mkae muwaache walioshinda watekeleze ilani ya uchaguzi. Sasa leo eti timu imefungwa bao 3-0, hiyo hiyo nataka ishangilie. Nyinyi mbona mnachekesha? Mimi sijawahi kuiona hii. Hii naiona Tanzania tu. Mtu anasimama anasema, oh, tunanyimwa hichi, tunanyimwa hichi.
Taarifa.
Mmeshindwa, mtulie.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima
Taarifa.
Mheshimiwa Bwege kaa chini. Mheshimiwa Lusinde endelea.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana unaona kunaundwa kambi ya serikali na kambi rasmi ya upinzani, na wanaundwa mawaziri wa serikali na mawaziri kivuli.
Haya.
Leo wanaona aibu hata kutaja wizara zao kwamba huyu ni waziri kivuli. Hawasemi kwa sababu wanajua kivuli hakiaminiki. Nani ataamini kivuli?
Wanajua kivuli saa 6 kiko sawa na mtu, saa 7 kinaanza kuwa kirefu, saa 12 kivuli ni kirefu kuliko mtu. Wanajua. Wewe uliwahi kuona wapi mbunge unasimama unampangia rais kitu cha kufanya? Hivi jamani, hii nchi mbona hatuna heshima na adabu kwa rais? Mbona hatuna heshima? Unampangia rais kwamba akija kwangu afanye 1 2 3. Hivi nyumbani kwako hata baba yako mzazi unaweza kumpangia wewe kwamba leo baba tule hichi? Inawezekana? Haiwezekani. Kwanza hamjasoma vizuri katiba ya nchi. Rais wa nchi ni mkuu wa nchi. Rais wa nchi ana madaraka makubwa ambayo hata kikatiba hajayatumia, mnapiga kelele. Rais akiyatumia hayo madaraka yake akiyatumia, hamponi nyie. Ndio maana mimi sasa naomba Watanzania, hebu mwakati tukubaliane. Unajua wakati mwingine kuwahi sana nayo ni tatizo. Kuwahi sana nayo ni shida.
Mheshimiwa, taarifa mwenyekiti.
Tunaambiwa kwamba kuwahi sana ni tatizo.
Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Tunaambiwa hata mtoto wa kike wakati mwingine anatakiwa kukomaa via vyake vya uzazi ndio abebe ujauzito, kinyume cha hapo ataugua.
Mheshimiwa mwenyekiti,
Upinzani wa Tanzania uliwahi sana. Kwa hiyo mimi nahisi umepata matatizo. Uliwahi sana. Kwa hiyo sishangai kuwaona kambi nzima ya upinzani badala ya kujenga hoja za kisiasa zenye mwelekeo wa kusisimua serikali, mnaleta hoja za udumavu. Angalia upinzani ulivyodumaa kwa sababu ya kuwahi. Wamewahi sana kabla ya wakati wao, wamejikuta wamedumaa. Natangaza kwenye bunge hili, tatizo tulilonalo, tuna upinzani udumavu. Wamedumaa kisiasa, wamefika mahala hawawezi kujenga hoja mbadala. Kazi yao ni kulalamika na kupiga kelele kama unavyowasikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushauri nchi yetu George Mkuchika kwenye utawala bora, shikilia hapo hapo. Hakuna nchi yenye utawala bora usio na mipaka, haipo duniani. Umeng'ang'ana unataka kufanya maandamano ya nini? Mbona mazoezi asubuhi hamwendi? Sembuse maandamano. Hakuna serikali ya namna hiyo duniani. Uruhusu watu wafanye fujo tu. Eti mtu anasema, oh, mimi nataka niende nikahutubie mkutano. Wewe jimbo lile umeshindwa kwa hutubia kitu gani? Utaeleza nini? Huna sera, huna ilani, huna kazi unayofanya pale, unataka ukahutubie ueleze nini? Kama sio kufanya kampeni kabla ya wakati. Nyinyi mnataka mpate ruhusa ya kwenda kufanya kampeni kabla ya wakati. Sisi ndo washindi jamani, tunashindwa tena Miss Tanzania. Kachaguliwa mrembo mmoja, wengine wote wamekaa kimya. Wamekaa kimya. Lakini hawa wanashindwa hawa. Sisi ndo washindi. Na kasikia kadada kamoja akasema, Lusinde nakupenda, tulia, dawa ingie. Mimi nina mke na watoto watano. Tukikutana nao kwenye chai wanaongea maneno ya unafiki kabisa. Oh, tunaunga mkono, mnachapa kazi vizuri, tunaunga mkono. Tukija humu ndani wanajifanya, oh, mwenyekiti pata chimbika, pachimbike kwa hawa. Hakuna kitu cha kuchimbika hapo. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, naiomba serikali ishikilie hapo hapo. Angalia, kuna watoto wanaona wanavyozomea. Wanaona ni watu wamechanganyikiwa kabisa. Humu ndani ya bunge kuna watu wanakuja kujifunza uendeshaji bora wa bunge. Wao wameongea, sisi tumenyamaza. Sisi tunawapa dawa.
Umechanganyikiwa wewe.
Oh, watoto wadogo hawa. Kwa hiyo mwenyekiti, nakusihi, tunaomba serikali kwenye kusimamia sheria isiangalie huyu mpinzani, isiangalie huyu CCM, wote kula kichwa. Wakivuruga amani weka ndani. Hizo siku 120 walizosema ni kidogo. Kwa hiyo nataka nikwambie dawa yake, ukitaka nchi inyooke, sheria zifanye kazi,
taarifa mwenyekiti.
asiwepo mtu wa kubembelezwa.
Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa, taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hiyo dawa kuingia, naunga mkono hoja 100% kwa 100.
Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde.